Habari ndugu waandishi, kwanza nipende kushukuru juu ya mwito wenu kukubali mwaliko wetu na kufika mahali hapa. Najua haikuwa rahisi. Lengo na madhumuni la kuwaita waandishi ni juu ya uzinduzi wa klabu yetu ya YOMBAYOMBA Boxing Club. Klabu hii itakuwa inajihusisha na kuibua vipaji vya vijana wanaocheza masumbwi nchini Tanzania. Na klabu hii inapatikana Kibaha maili 1 mkoani Pwani. Kwa hiyo nia na kitu kilicho tu inspire mpaka kufungua klabu hii ni juu ya marehemu Michael Yombayomba ambaye alikuwa ni mmoja wa washindi katika mashindano ya ngumi Jumuiya ya Madola mwaka 1989. Babake nafikiri atamuongelea zaidi kwa sababu ndiye kocha wetu kwa sasa, Mzee David Yombayomba. Ila lengo la kuwaita hapa ni utambulisho wa klabu hii pamoja na utambulisho wa mabondia wa klabu hii ambao wataiwakilisha klabu hii katika mashindano ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Uzinduzi huu tumefanikiwa kumleta kocha kutoka Kenya, japo tuna makocha wengi zaidi tunawategemea kuwapokea, ila mpaka sasa tulifanikiwa kumfikisha ni kocha kutoka Kenya. Atajitambulisha vizuri kocha Eli, nafikiri atakuja atajiongelea zaidi. Tunategemea kocha kutoka Cuba, tunategemea kocha kutoka Ghana. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Watu wajiunge na klabu hii, mazoezi yafanyike. Naamini boxing ni kazi na itawafikisha watu mahali wanapotaka.
Kwa majina naitwa Eli Murengo Wino. Mimi ni kocha kutoka Kenya huko. Nimefurahia sana kwa hii nafasi mmepata kuja hapa at least kuona kitu inafanyika hapa. Mimi nilikaribishwa hapa. Nilikuwa na connection hapa nikakaribishwa at least nikuje nione huku na nituone nini inafanyika hapa. Nafurahi sana hata nisipata kocha wetu wa Kenya alikuwa amekuja huko mbeleni, Benja coach Musa Benjamin. Sasa niko hapa kidogo nimeona maboys wako hapa na naona mbele mbele kuna kutafunguka kabisa. Sasa tulikuwa nataka tu team up na hawa watu wa Tanzania na tuende huko kwa federation pia tuone kama tunaweza saidiana tu link up. Maboys wako hapo wanaweza enda hata kucheza Kenya huko, wa Kenya pia wakuje huko kidogo, tuinue boxing juu.
Malengo ni nini?
Malengo ni at least tung'arishe, tu improve boxing mashinani huko. Yeah.
Na kwa namna ambavyo umewatazama mabondia wa hapa, unaweza ukawazungumzia vipi?
Maboksa wako Tanzania. In fact tumeona maboksa wako hapa, lakini ni opportunity tu peke yake ndio hawajapata, lakini kuna maboksa hapa upcoming. Dhania with the time itakuwa sawa.
Umefanya nao mazoezi, umeona kuna changamoto za kuboresha na nini ambayo ni strength yao kwa namna ambavyo umeona?
Yeah. Nimeona kuna potential, wana potential ya kuenda, wako na potential ya kusonga mbele. Kitu nimelia sana ni ile opportunity zao za kucheza. Wamechukua muda sana bila kupanda ring. Na pale kupanda ring ile pia inafanya profile yao inapanda, na wanaweza pata kitu ya kujimudu pia. Na wengine ni upcoming, hawana kitu ya kujishikilia vizuri. Sasa tulikuwa tunataka at least waongeze game na kutakuwa na wadhamini with the time, watakuja kusimama na hao with the time. Otherwise wako fiti na naona with the time mambo itakuwa sawa, wana potential hiyo.
Shukuru sana Mungu, lakini vile vile nashukuru waandishi wa habari kuwa pamoja nasi. Kingine ni kwamba sasa hivi tumekuwa na timu kubwa sana. Yomba Yomba tumekuwa, ndio maana nafikiri unaona mabondia wengine wakubwa, mabondia wengine wazuri kama Saidi Bwanga pamoja na Mahadi. Hawa ni mabondia ambao tutakuwa pamoja na vile vile kutakuwa na mabondia wengine wengi, lakini hawa ndio wa kwanza ambao wanaonekana. Kwa hiyo kuna Saidi Bwanga, kuna Mahadi. Na mimi kama kapteni nipo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa na mabondia pamoja na wenzangu tunafanya vizuri na kuhakikisha kwamba tunafikia hadi zile level za kimataifa.
Na kwa namna ambavyo umetrain nao hawa, kuna tofauti gani na tofauti na ambavyo wenyewe mlikuwa mkitrain wenyewe hapa?
Kiukweli kwanza kabisa nimefurahi kwanza uongozi wangu kumleta kocha kutoka Kenya na ameshawasili yuko hapa. Lakini vile vile japokuwa kulikuwa na mipango ya kuwaleta makocha wengine na wengine tayari tushawasiliana nao kutoka Uingereza, Cuba pamoja na Ghana.
Lakini kocha kutoka Kenya ameshawasili, tutakuwa naye hapa na tumekuwa naye katika mazoezi. Kwa hiyo tunashukuru na changamoto ambayo tumejiona tuko nao au kitu ambacho tumepungukiwa ni kwamba ni opportunity, tuna nafasi hatuzipati kwa wakati mzuri, lakini tupo tayari na tupo fiti.
Umetaja swala la Cuba hapo. Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Hamisi Mwinjuma au Mwana FA hivi karibuni alifanya mkutano na waandaaji wa mapambano, yani mapromota. Akalitaja swala kwamba makocha kutoka Cuba wataletwa kwa ajili ya kuwafunza makocha wetu wa hapa. Nyinyi mmeshaanza hilo jambo kabla hata serikali kuanza. Kuna nini mmekiona, lakini kwa namna ambavyo mnaisupport serikali kwa vitendo, neno lako
Kiukweli kwanza tulivyosikia hiyo issue kwa naibu waziri ni kitu ambacho kimetumotivate sana na kimetufurahisha sana. Kwa hiyo wamegusa mioyo yetu na tukaona ngoja tuwe mstari wa mbele kuonyesha kwamba tuko pamoja na serikali na support kile ambacho wanakifanya, na tunashukuru vile vile kwa kutupa idea nzuri ya kutufungua klabu nyingi na timu nyingi na management nyingi sana. Kwa hiyo sisi tutakuwa kama mstari wa mbele kuonyesha kwamba tuko serious na tumeshaanza kumleta kocha kutoka Ghana, lakini vile vile makocha kutoka Cuba na sehemu nyingi tofauti tofauti watakuwepo hapa.
Mna train ili mpambane, tarajie pambano lolote hivi karibuni, kwa sababu mmesema mnahitaji kupanda kwenye ring.
Kwa upande wangu, cha kwanza kabisa siku zote Loren Japhet ni mtu chuma. Na hawa kina Saidi Bwanga pamoja na Madi, ukishakuwa na train karibu na mtu chuma lazima na wewe uwe mtu chuma. Kwa hiyo nipo tayari kucheza pambano lolote hivi karibuni na bondia yote atakayekaa mbele. Juzi nilicheza mechi pale Mambo Beach na nilisema kwamba nitampiga bondia mkono mmoja na ngumi ya Tuambombo, na nyinyi wenyewe waandishi wa habari mlikuwepo na mlishuhudia. Nilimpiga na mkono mmoja na hiyo ngumi ya Tuambombo. Na kitu kingine cha kufurahisha kabisa ni kwamba wazazi wake yule kijana walinipigia simu kwa sababu nilitangaza ile ngumi yangu ya Tuambombo kwamba itambadilisha tabia. Ile ngumi ya Tuambombo ilikuwa tabia kumbadilisha tabia mtu yoyote ambaye ana tabia mbovu, ni kiburi, ni jeuri, ukipigwa ngumi unabadilika tabia. Sasa wazazi wake walinipigia simu wakanishukuru sana kwamba tunakushukuru Loren Japhet, mtoto wetu amebadilika sana, alikuwa kiburi kwa sababu ni bondia, asalimii watu, amebadilika sana. Lakini sasa hivi cha kufurahisha na au cha kushangaza cha kumshukuru Mungu ni kwamba anasalimia watu, anafanya kazi za nyumbani, amekuwa mtoto mzuri kabisa na amekaa sawa. Kwa hiyo bondia yoyote kwa sasa hivi atakayekaa mbele, tunampiga ngumi ya Tuambombo, anabadilika tabia.
Kwanza kabisa nipende kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kwa kuwasifu na kuwapongeza na kuwashukuru pia waandishi wa habari kwa ujio wenu. Kitu kipekee ambacho kimenishawishi nije hapa ni kwamba tulikuwa na braza yetu mmoja alituunganisha, kuna mahali alituona akaona hawa watoto wana vipaji, kwa nini nisiwakutanishe wakafanya jambo? Tukatafuta sehemu sahihi, tukaona sehemu sahihi ni Yomba Yomba, na ni kweli nimefika eneo kubwa, vifaa kama mnavyoona, watu wanapiga begi, watu wote wamevaa glove, wameenea. Kwa hiyo kilichonishawishi ni kwamba vifaa, pia kuna uongozi mzuri, mazoezi mazuri, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa na ujio wa kocha kutoka Kenya. Nadhani mmeona hapa tumekuja kupata maarifa mapya kwa kocha wetu kutoka Kenya, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukitrain na mabondia na makocha wetu hapa hapa ndani, lakini kuna utofauti kidogo na kuna tulivyojifunza kama mimi kama Saidi Bwanga. Naam.
na namna mwalimu anavyowatrain, kitu gani kipi ambacho umekipata kutoka kwake?
Vitu vingi, vitu vingi. Kwanza nimeona ni mzuri sana kwenye physical, kuna physical za aina nyingi ambazo ametugea. Hata mimi leo nikiondoka nikirudi Mbagala biko mbanishe, najua niongoze vipi kwa sababu na mimi mwenyewe kule na captain kidogo. Kwa hiyo kuna vitu nimevibeba hapa, lakini pia hapa hapa nipo. Kwa hiyo vitu vipo vingi inshallah.
Kwa majina naitwa Mahadi Bakari Jeiala na miaka 15. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya mazoezi hapa na kocha mpya wa kutoka Kenya. Mimi kilichonivutia hapa maana kuna mabondia wakubwa na wazuri wakina Loren, Brother Loren na kina Saidi Bwanga. Ndio maana sasa hivi wamemleta kocha kutoka Kenya, mimi nimejivutia sana.
Baba yako amekuwa akikulea katika misingi ya ngumi. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwa wazazi ambao wanasimamia vipaji vya watoto wao?
Babangu ndo kocha wangu, ndo alinifundisha mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya, alafu mazoezi yanakujenga nidhamu. Kwa hiyo ukifanya mazoezi kwa bidii basi utakuwa mzuri.
Pengine unatamani lini kuingia katika professional boxing, kwa sababu unapanda ulingoni sasa hivi, pambano lako la mwisho ulicheza vizuri pale Manyara. Lini sasa unatamani kuingia kwenye professional?
Kuingia kwenye professional mimi mpaka kwanza nataka nianzie amateur, maana yake amateur ndo mfumo wa ngumi. Nikitoka amateur ndo kama miaka 18 18 ndo nitaingia professional kwa uwezo wa Mungu.
Malengo yako umeyasetije? Yaani malengo yako ni nini hasa kwenye mchezo wa ngumi?
Malengo yangu mimi nataka Mungu anijalie niwe Bondia mkubwa hapa Tanzania na nje.
Hapa nyumbani nani unamtazama kama bondia ambaye wewe unamuiga, kama kioo, kama anayekuvutia, ukiacha na baba yako ambaye amekufundisha ngumi, amekuweka katika mchezo wa ngumi?
Ni Brother Roland, maana yake Sospo mguu kama wangu, napata vitu vingi na nampenda. Na Brother Bwanga hapa wote nawapenda.
Wengi wanaamini mchezo wa ngumi ni hatari, hasa kwa watoto, mpaka wazazi wengine wanakuwa wanaogopa. Kwa nini mzazi wako wewe hana wasiwasi kwako?
Kwa sababu mchezo wa ngumi kama ukiwa huna mazoezi ndio utakuwa unaogopa, lakini ukiwa unafanya mazoezi kwa bidii na ukiwa una akili ya ngumi, basi Mungu atakujalia utafanya vizuri.
Ratiba yako ya mazoezi kwa siku ikoje?
Ratiba yangu mi wiki nzima naendaga shule, lakini kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili ndio nakuaga mazoezini. Kama leo Jumapili niko mazoezini.
Asubuhi na mchana na jioni au asubuhi tu?
Asubuhi na jioni.
Upo kidato cha ngapi?
Cha tatu sasa hivi.
Majina.
Majina yangu naitwa David Yombayomba, ni mwasisi wa timu ya Yombayomba Boxing Club. Lengo na madhumuni ni kumwezi kijana wangu ambaye mtoto wangu anaitwa Michael Yombayomba ambaye alileta medali ya Jumuiya ya Madola mwaka 98 Kuala Lumpur, Malaysia. Nikiangalia obvious kwamba wamemsahau katika Tanzania, lakini mimi nikasema hapana, haiwezekaniki kusahaulika kwa sababu mpaka leo hii hatujawahi kupata medali ya dhahabu mpaka leo ya Jumuiya ya Madola. Kutokana na hayo nikaona nianze polepole, lakini hatimaye malengo yanakamilika. Timu hii au klabu hii ina wachezaji 20, 13 wa ngumi za ridhaa, 7 wa ngumi za kulipwa. Na maono yanaonekanika katika hawa wachezaji, vipawa vipo, uwezo upo. Ambacho tunachohitaji sasa hivi ni kupata support kutoka sehemu mbalimbali, hasa kuangalia mkoa wa Pwani kunafanyika nini. Nilipogundua kufuatilia mkoa wa Pwani ndo mwanzo wa ngumi Tanzania, kabla Dar es Salaam kuitwa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Mzizima. Kwa hiyo Pwani ndio include ya boxing Tanzania, ilianzia mkoa wa Pwani, baadaye ndio ikatenganishwa mikoa kuwa huu mkoa wa Pwani na ule kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini obvious kwamba mkoa wa kwanza ilikuwa ni mkoa wa Pwani, na malengo yetu ni makubwa kwa jamii, kufufua vipaji vya watu mbalimbali ambao wanaopenda mchezo wa boxing. Tunashawishi ili tusonge mbele.
Sawa, umesema mna mabondia 20, 13 ngumi za ridhaa, 7 maprofessional. Hivi karibuni naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Mwana FA ama Hamisi Mwinjuma alisema ni marufuku bondia kucheza professional boxing kuanzia sasa kama haujacheza amateur, na ambapo amateur ndipo mzizi ama msingi wa professional boxing. Hii kauli nyinyi mnatembea nao kwa vitendo, mmekuwa na mabondia wengi wa amateur kuliko professional boxing. Mnaiambia nini serikali kutokana na lile agizo, lakini sasa na nyinyi sasa mna mabondia wengi ambao pia jicho lao wanatakiwa kuwamulika huko?
Kwanza namshukuru waziri kuongea hivyo. Mimi ni mwalimu, nilikuwa mwalimu wa timu ya taifa Tanzania. Obvious kwamba lazima mchezaji yoyote apitie ngumi za ridhaa, ndio kwenye msingi wa ngumi. Na bahati nzuri wachezaji wangu ambao wameenda kwenye ngumi za kulipwa wameshacheza ngumi za ridhaa, na wengine walikuwa kwenye timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo haya maono ambayo ameona waziri ni mazuri. Tutajenga misingi mizuri na tutapata mabondia wazuri kuwakilisha Tanzania katika sehemu nyanza mbalimbali.
Hatujaona bondia wa kike hapa, mikakati je ikoje
Mabondia wa kike walikuwepo na mabondia wawili walikuwepo hapa. Mmoja mwanangu yuko nje,
nje kwa maana wapi?
yuko Iraq, anafanya kazi Iraq, na mwingine yuko Uturuki, walikuwa mabondia hapa. Obviously watoto wa kike ni changamoto kubwa sana kwa jamii yetu, kwa sababu wao hawana mwamko kama sehemu zingine Dar es Salaam, kibao wako very slow. Kwa hiyo natamani kupata mabondia wa kike, natamani watoto wadogo. Watoto wadogo wanafanya siku mbili mazoezi, siku tatu wanaondoka, wanakimbia. Lakini natumaini kituo kitakuwa bora Katika kuendeleza mchezo wa ngumi na obviously hata michezo mingineyo tunaweza kwa sababu kuna mpango wa kusajili Yomba Yomba Sports hiyo sports promotion. Kwa hiyo tutafanikiwa kwa michezo minginewe.
Kwa kumalizia kwa ufupi tu, hii klabu ilianza mwaka gani?
Hii klabu ni maono na sikujua klabu hii. Mimi nilikujaga wakati niko kwenye timu ya Ngome siku nyingi 1987 tulikuja kufanya show na wachezaji mbalimbali 87.
Lini?
Kwa ilikuwa siku ya Idi, lakini nilipoenda kuomba kibali kwamba mimi nataka kufanya show hapa, nikakutana na afisa michezo wa wilaya, akasema sasa tunaandika jina gani? Nikamwambia mimi sijui, akaandika Yomba Yomba Boxing Club. Sasa hiyo sikutilia manani, nikaendelea na mazoezi na timu nyingine, lakini kumbe kile kitu kilishajengeka. Hatimaye nilivyohamia hapa Kibaha nikakuta tunaanzisha tena, tunasajili Yomba Yomba Boxing Club. Kuja kuangalia kwenye document zile ambazo kibali nilichokiona, nikakuta yale maneno, kumbe maono hayo yalikuwa tu kwa siku nyingi yalikuwa yapo. Lakini rasmi timu hii imeanza 2021 kusajili, 22 kusajiliwa. Hapa ushindi tu.
Yomba Yomba Boxing Club.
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 Hapa ushindi tu.